Salome.
Hivi ni wewe kweli?
Ndo mimi Salome.
Ulikuwa wapi? Na mbona umeondoka bila kuniaga? Na umerudi lini?
Salome, mimi nimerudi jana kichangu. Ni story ndefu kwa sababu nimerudi kichangu. Si utakuja mtaani tutazungumza damu yangu au?
Ila nimekumisi.
Nimekumisi pia hapo mimi unishindi sasa kichangu.
Basi kwa ngoja nimsindikize afu utakuja.
Utakuja kweli?
Yeah.
Basi poa, kama utakuja kichangu tutaongea mengi sana au?
Okay, bye.
Poa damu yangu.
जब तो जरा है का सहा है हम बिना है चढ़ा बना है और दे है बदर बर जाएगे दरे हम मेरा दूगी तेरी मोहब्बत।
Salome.
Niachie. Salome, unaweza kuniambia yule nani yako?
Yule ni rafiki yangu. Anaitwa Kibendu.
Salome, mimi sio mtoto mdogo, huwezi kuniambia mimi hivyo. Yaani mnakumbatiana hapa na mabusu kabisa afu unaniambia mimi rafiki yako, rafiki yako vipi huyo?
Sudi. Mbona vitu vya kawaida kabisa hivi? Alafu isitoshe yule mimi ni rafiki yangu atangia utotoni. Kwa hiyo sioni kama kuna shida hapo.
Sikiliza Salome, utamaduni huu wa Afrika hakuna kabisa unaofanya. Kwanza umenidharau, utafanyaje vitu mbele yangu? Mimi ni nani yako?
Mchumba wangu.
Kwa hiyo mimi kama mchumba wako ndo unanifanyia vitu mbele yangu hivi? Unakumbatiwa wewe mbele yangu? Eh? Maana yake umenidharau sasa. Kwanza ushanichanganya, achana na mimi.
Sudi. Sudi. Mimi yule sio mtu wangu.
Hodi? Hodi? Hodi?
Nakuja. Habari shemeji. Shemeji kwema?
Sio kwema shemeji. Kitendo alichonifanyia mdogo wako Salome sijapenda kabisa.
Amefanyaje tena shemeji?
Hivi Salome kunizalisha mimi? Mbele yangu sio kakutana sio na bwana wake, na hisi ni bwana wake kabisa yule. Kakutana na mkumbatia mbele yangu na mabusu anapeana mbele yangu. Kaamua kunizalilisha, si ndo maana yake? Sasa leo nimekuja hapa kuvunja uchumba na sio kingine, nahitaji pesa yangu kutoka kwenye barua. Basi.
Hapana shemeji, mbona unafika mbali kote huko? Punguza jazba, ili jambo linazungumzika na kila kitu kitakaa sawa. Mimi nakuomba shemeji, kama kweli Salome amefanya hivyo, mimi siko tayari kulipuuza ile. Naenda kuchukua simu na ninampigia mbele yako.
Sasa mwanangu na roho mbaya sana yani. Kweli?
Kwa nini sasa?
Ina kuondoka bila kuniaga. Na kuja kwako hapa na bisha hodi kama nakudai serious. Au wa nini majirani zako ndo ananiambia yupo amesafiri. Kwani uko wapi?
Unajua ni Salome. Safari ilikuwa ghafla sana damu yangu. Yeah, sure. Mimi nilienda Arusha. Kuna issue nilienda kufanya. Unajua kazi zetu hizo kufunga funga waya. Yeah. Kwa nimeenda nimepambana huko. Nimeona nirudi.
Vipi? Kuja na zawadi?
Wewe ndio unapenda zawadi kichangu. Ya, zawadi yako nimekuandalia. Nimekuletea. Nikajua tu lazima utaulizia zawadi.
Okay, mimi nimefurahi kukuona. Maana nilikumisi sana. Lakini nilitarajia utakuja na wifi yangu. Huwezi kuniambia kwamba umekosa mtoto wa Kichaga huko.
Sikiliza Salome kichangu. Mimi kwa sijajiandaa bado. Ya, kutokana na mazingira yangu, yani kuanza kuishi sijui na mwanamke sasa hivi bado sana. Niache kwanza nijitafute, niendelee kuwakanda. Ya, hapo sawa.
Sio mbaya.
Sawa, vipi wewe lakini? Ushampata? Yaani ushampata mtu ambaye kukuoa au bado?
Hapana. Mimi sio kama wewe. Nimempata tayari. Kaishanichumbia bado tu kuleta mahali yani.
Hongera sana kichangu. Kwa sababu muda mrefu sana umepita. Kwa hiyo matokeo kama hayo lazima atokee. Unajua zile? Yeah.
Asante. Sister anapiga simu.
Dada.
Yeah, sijui kuna shida gani.
Okay.
Salome, ni ujinga gani umefanya njiani huko? Hivi una utimamu wa akili kweli wewe? Kwa nini unapenda kuzalilisha watu kwenye jamii iliyowazunguka? Umemfanyia nini mwenzio?
Dada, mbona mimi nashindwa kuelewa? Kwani kuna nini?
Unashindwa kuelewa? Kwa nini usielewe wakati wewe ndio unafanya ujinga wako njiani huko? Salome, kwa nini unanizalilisha mimi dada yako? Sio wewe umekutana sijui na rafiki yako sijui na mwanaume gani ukaanza kumkumbatia na kumkisi mbele ya mwenzio. Huoni hiyo ni aibu? Umesahau kwamba umetolewa barua nyumbani? Umesahau kwamba wewe ni mpenzi wa mtu?
Dada, mimi ameshindwa tu kunielewa. Mimi nimekutana na Kibendu rafiki yangu. Hata wewe unamfahamu Kibendu dada. Sasa mimi sijaona cha ajabu, nimemkumbatia tu na kumkisi. Cha ajabu nini hapo sasa? Eh?
Kwa hiyo kama namfahamu Kibendu ndio mzalilishe shemeji yangu tena mbele za watu, na sio kwamba umemzalilisha yeye peke yake, na mimi dada yako umeniaibisha. Ina maana watu wanaona kama vile mimi sijakulea vizuri, au ndio unataka ile watu waanze kusema sio funzo na mamaye, funzo na ulimwengu? Salome, hebu jielewe, jitambue, na nikwambie kitu, usijizime data. Kuanzia leo hiyo miguu yako isitoke humu ndani. Utakaa humu ndani mpaka siku atakayokuja shemeji kukuchukua na mkaanza kwenda kuishi nyumbani kwenu huko. Na tena nisikilize kwa makini. Tena tega sikio lako unisikie vizuri. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho wewe na Kibendu kwa marafiki. Kwa sababu naona huyo Kibendu huyo anakuletea uchizi. Na wewe unaingia humo humo. Huyo Kibendu angekuwa na utimamu wa kila siku, kubali wewe umfanyie yale mambo uliyofanya mbele ya mpenzi wako.
Huyu kama kweli ananipenda, kashanitolea barua, basi alete na hiyo mahali anioe ili nikaishi naye. Alafu kuhusu swala la Kibendu, mimi siwezi kuacha urafiki na Kibendu, yani hilo msahau.
Salome, umekuwa eh?
Usinichanganye.
Salome! Salome! Ama kweli huyu mtoto amejua kuniaibisha leo. Shemeji, usijali kuhusu hili. Nitakaa na mdogo wangu, nitaongea naye, yote atakuwa sawa.
Namuona ule mshikaji ananishangaza sana. Hivi anawezaje kuanzisha urafiki na mtoto wa kike? Yaani mimi pale siamini kama kutakuwa na urafiki.
Nakumbuka siku nilikwambia kwamba nimepeleka barua kwa mwanamke. Sasa mwanamke mwenyewe ndio yule pale.
Hii kaka, umewezaje kumtolea barua yule mwanamke? Shtuka, utauziwa mbuzi kwenye gunia. Pale hamna urafiki, wale ni wapenzi.
Ipo siku atafanya. Shtuka.
Lakini kuna siku nishawahi kwenda mpaka nyumbani kwao ili kwenda kuliulizia hili swala. Na nilipofika pale yeye mwenyewe alinidhihirishia kwamba hana mahusiano na mtu yoyote, yule ni rafiki yake tu.
Kaka, niamini mimi, pale hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Utakuja kuoa mke wa mtu.
Salome, kiukweli nilikuwa nimekumisi sana.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi.
Kumbe bado unanijua.
Wewe, siwezi kukusahau.
Ah, ila maisha yanabadilika sana.
Ndiyo, watu wengi wanabadilika.
Wewe umebadilika?
Labda.
Umebadilika kivipi?
Hakuna. Wewe acha tu.
Kibendu. Kibendu.
Salome, mimi nadhani kama ungeenda nyumbani, mimi nawe tutaonana baadaye.
Basi sawa, ngoja nimwahi sister maana atakuwa ananisubiria.
Au sio? Bali ni kwa baadaye sasa.
Poa. Haya, bye.
Ah, poa.
Haya.
Kibendu, unaweza kuniambia yule nani yako?
Yule ni rafiki yangu, anaitwa Salome. Alafu Angel, mbona umekuja mtaani kwangu bila kunipangilia? Yaani umeshindwa kunipa taarifa kabisa. Shida nini? Hata simu.
Hivi Kibendu, unajielewa kweli wewe? Hmm? Kwanza unanichukuliaje? Unaona mimi ni mjinga, mpumbavu, mtoto ambao mambo unayofanya hadharani mimi siwezi kuyaelewa, si ndio? Yaani unakuja na mwanamke hapa nyumbani na kuuliza afu unaniambia eti rafiki, just a friend. Rafiki? Ushaikuona wapi urafiki kati ya mwanamke na mwanaume? Eh? Alafu mimi kuja hapa nyumbani ni kawaida. Maana hata mwenyewe ulivyorudi hapa kuniambia, ukutoa taarifa kwangu. Sasa sikia. Mimi naona mapenzi yanaishia hapa. Mimi na wewe basi. Stupid.
Angel! Angel!
सारी जान फिर मैं ना दिखे ने फिर मेरा ने जरा सुनूं।
Ni aje mzee?
Sikia mwanangu, sija hapa kuchukua salamu yako. Nimekuja kwa jambo hili moja. Yule mwanamke uliokuwa na mazoea naye na ukaribu naye, nampenda sana, na ishafikia hatua nimetoa barua kwao. Sasa sitaki kumpoteza kwa sababu nampenda sana. Kwa hiyo basi sitaki uwe na mazoea naye.
Wewe unamzungumzia nani? Mbona sikuelewi mzee?
Namzungumzia Salome.
Nisikilize mzee baba. Salome mimi sio demu wangu. Sina mahusiano naye. Salome mimi ni mshikaji wangu tu, ni rafiki na hakuna chochote ambacho kinachoendelea kati ya mimi na Salome.
Nisikilize mwanangu, mimi mtu mzima, sio mtoto mdogo. Hakuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, ni uongo. Leo hii unaongea hivyo, lakini najua ipo siku mtaanzisha mahusiano, kwa sababu sio wanaume tumeumbwa na tamaa. Acha mazoea naye. Nadhani umenielewa.
होत है बलाए हवे तही बिना गान तो नबी ने दिया मेरे दो पसिंदनो पूर जाबान मेरे दिल नबी ने दिया हर से दुआ।